Rekodi sawa, mimi nimeacha kushabikia Manchester United.
Kwa msimamo wako muda gani mpaka timu itakapokaa sawa au watakapopatikana matajiri wapya?
Utaratibu wa kumpata utajiri mpya umenishangaza kwelikweli, kwa sababu kibunda kilikuwepo pale, lakini watu wakaamua tu kama wanataka waletee uhuni. Kwa hivyo nafikiri haina, ni swala la maamuzi ya kibiashara, hayana mahusiano na sisi wapenda soka.
Maamuzi ya kibiashara.
Kwa hiyo wapenda soka tumeamua kwamba ngoja tukae kando kidogo.
Chama la mkopo saizi
Hata nilikuwa na safari moja ya kwenda Uingereza, na moja ya mambo nilikuwa nataka kuyafanya ni kwenda kuangalia game za United, lakini siendi tena.
ndio United.
Hata nikienda kule nitaenda kufanya shughuli nyingine. Nimeweka mgomo kwa muda kwa sababu wamenichosha kwelikweli, yani wamenikata kwelikweli.
Ndio imewachosha hivyo United.
Mimi sijaelewa mpaka leo sababu ya United kutomsajili Haaland wakamwacha aende City last year, wakati kibunda kilikuwa kwamba bana huyu jamaa ana yes, alikuwa amekuwa valued kwamba bwana ukitaka huyu jamaa kikija kibunda hiki anachukuliwa.
Adili ya Haaland. Ilikuwa kwenye 65, ilikuwa pesa ndogo tu. Hiki
Jamaa wamezunguka zunguka mpaka sasa watu wote dunia nzima tulikuwa tunajua hii almasi, isipokuwa wao.
ya United.
Wamezunguka zunguka na kibunda, mwisho sijui ameishia kwa nani. Unaona, jamaa sio watu wa mpira kabisa.
Waenda kumchukua Weghorst, eh?
Ni wafai akachukulia yule jamaa yule ana kipaji, yani mtu wa mwisho ambaye anaweza kukosa sita za namna ile alikuwa Lukaku.
Muholanzi yule. Zile za
Lukaku kile ni kipaji cha aina ya pekee kabisa, goli anaweza kukosa peke yake dunia nzima yani.
peke yake.
Yule jamaa mimi nilisema aende timu yoyote, hata akifunga kwenye hizo ligi akafunga magoli 100, lakini mimi simtaki awepo kwenye timu yangu.
Mtaki pale.
United.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kabla tujavuka hapa. Kwa wewe unahisi tatizo ni nini?
Na tatizo ni klabu kuongozwa, kumilikiwa na watu wasio watu wa mpira. Na hata ukiangalia maamuzi haya ya kumuuzia
Jimmy Ratcliffe.
Ratcliffe.
Sawa.
Ratcliffe timu asilimia 25 kwa 1.3 billion, ambapo hata ukifanya kwa hesabu za kawaida tuseme kila asilimia 25 ni 1.3 billion, bado inaenda kwenye 4.2, 5.2, na jamaa walikuwa wameweka karibu 8, na bado wanaifutia timu madeni, wanaweka kwa sababu ya maendeleo ya miundombinu, maendeleo kwa ajili ya mji Manchester.
Na amechukua minority, zile ndogo kabisa. 1.3 ya. 1.2. Madeni ya.
Lakini jamaa wameamua tu kwamba uamuzi wa kibiashara, na hii ni bidhaa yetu, ni mali yetu, hatutamuuzia, tunaijisikia sisi.
Inawezekana kwamba ni kutokana na asili ya Manchester United na soka la England ikawa ni ngumu kwa Sheikh Jassim Al Thani kuweza kuinunua.
Very possible. Yani haya mambo bana haya huwezi kuyapuuza moja kwa moja. Yani kuchaguana, kubaguana kidunia hakujaanza leo na wala hakutaisha leo. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa Sheikh na ile nani yake aliyovaa pale juu ndio imeleta matatizo yote.
Wangekomaa ingekuwa kama mchakato wa Newcastle United. Yaani Newcastle watu walifumba macho.
Lakini mwisho siku kuna asili Liverpool na United na soka la Kiingereza.
Traditional clubs.
Yes.
Maamuzi ukitaka ujue kama maamuzi isiyo ya kimpira, kwa mfano United ilikuwa ina struggle na strikers hivi karibuni. Alafu wewe unajua ile pressure iliyofanya Greenwood asiendelee kucheza United akapelekwa Ufaransa.
Spain.
Spain.
Yeah.
Ni nini? Akapelekwa Spain, yes. Ni kwamba tu kuna kikundi kimeamua kwamba Lakini ukiangalia Chelsea ya mambo yameshatokea, Arsenal ya mambo yameshatokea, na watu wakabaki na mtu wao kwa sababu mahakama imeshamclear huyu hana neno, ni mtu wetu.
Pressure ya nje.
Itafika muda, mpira ni shughuli ya maneno.
Yeah.
Itafika muda watu watasahau, shughuli itaendelea. Lakini umebaki na yule nani yule Mwingereza yule,
Nani?
acha Rashford, yule nani yule mtoto mwingine Check Bob yule Sancho, alafu una yule mkiguu hivi Anthony.
Jadon Sancho. Jadon Sancho. Una Martial, Anthony, mchezaji wa YouTube.
Yaani unaona kabisa huyu umempeleka Spain na ndo alikuwa mchezaji, wote wote wanakaa benchi hawa. Sasa vitu vya namna hiyo. Yaani uamuzi pia sio wa kimpira, ni movement fulani, harakati fulani hivi imetoka nje ambayo haihusiani kabisa na mambo ya mpira, na kama ingekuwa uamuzi wa mpira timu ingeamua kukaa nyuma ya Greenwood na akaendelea kucheza.
Na kabisa mpira. Wakati Yes.
Hauna.